Tumekanyaga hii nchi, tumerudi tena Mto wa Mbu. Na niwape habari njema, kila mahali ambapo tumekwenda, na nikisema kila mahali nataka mjue, tumefanya mikutano mingi mara mbili zaidi ya Magufuli, kwa sababu yeye akifanya siku mbili tatu inabidi aende gereji akakarabatiwe. Anarudi kwenye kampeni, anafanya siku mbili tatu gereji ukarabati, mara gereji ukarabati. Tumeona ameanza hata kupiga magoti, yaani mpaka kufikia wiki ijayo atalala kabisa hivi. Alafu mwenyewe na kamguu kangu nadunda tu. Tutawapiga na tunawaondoa madarakani mwezi huu. Sasa niwashukuruni kwa kuja kwenye mkutano huu wa asubuhi. Mara nyingi kwenye kampeni mikutano ya asubuhi huwa ni migumu kupata mahudhurio ya kutosha, lakini Mto wa Mbu mmekuja kwa wingi. Kuna kitu nataka nikizungumzie. Nakizungumza Mto wa Mbu, lakini nataka kisikike Tanzania nzima. Hii sio mara yangu ya kwanza kufanya mkutano Mto wa Mbu. 2015 nilikuja hapa na Lowassa. Hatukufanyia mkutano hapa. Tulifanyia mkutano kuna uwanja fulani upande wa pili wa barabara. Sasa huo ndio uwanja wa mikutano ninaoufahamu mie wa Mto wa Mbu. Leo nimekuja, tunatafuta watu wako wapi. Nafikiri watu wapo kwenye uwanja nao ufahamu wa mikutano ya hadhara wa miaka yote. Naona vibendera bendera vya CCM. Afande, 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 kama uko hapa OCD au yeyote ambaye ni mkubwa wa mapolisi hapa, hivyo vibendera bendera vya CCM pale inaelekea kama wanataka kufanya mkutano. Leo hii Monduli nzima ni ratiba ya mgombea urais wa Chadema. Hakutakiwi kuwe na mkutano wa CCM mahali popote. Sasa afande, kama hivyo vibendera na hicho kikundi cha watu hakitaondoka hapo, nikitoka hapa tutaenda kuwavuruga hapa. Sasa wewe chagua tu, wewe chagua, waondoe wewe au niwaondoe mimi na watu hao. Nishasema ndugu zangu, nishasema ndugu zangu, tusichezeane kwenye kampeni hizi. Kama ratiba ni ya Chadema wilaya hii, ratiba ni ya Chadema wilaya hii. Kwa hiyo tukitoka hapa afande, kama bado wako pale, mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kuambia mnafanya nini hapa. Tusichezeane, tusicheze. Hilo la kwanza.